Kwa majina naitwa Dan, mimi ni shida kidogo imenipata, lakini si kidogo. Juu mimi nilileta bibi yangu hapa, wakaniambia niende kwa apigwe picha na alipigwa picha, nikauliza hii picha ingine ni ya nini sahii anapigwa? Wakaniambia amepitisha masiku ya kujifungua, lakini nisikuwe na wasiwasi. Nikawaambia aje hii picha ya pili nilipe ama? Wakaniambia lipa, mimi nikalipa 1500. Hiyo picha nilipa 1500. Saa hii nikapeleka msichana huko juu. Unaona maji ya huyo msichana ilipasuka, tuseme juu kuingia hapo ni 6. Maji ya huyo msichana ndio baba mimi nilimletea maziwa hivi na mkate, akaniambia maji imepasuka na amebadilishwa nguo. Lakini venye alibadilishwa hivi nguo, ya msichana ni ukweli yeye alibadilishwa nguo, akaniambia maji imepasuka. Lakini venye nileta blanketi, blanketi ni hiyo, karatasi sio hiyo. Sasa mimi nimeshughulika process yote, nimewambia wanitolee mwili, mwili yenye wananitolea sio hiyo. Jana nimekuja hapa bado nimeshughulika yani. Mimi nashindwa ni aje na hawa watu. Blanketi mimi nilileta, lakini nilipatana kuna msichana alikuwa hapo mkonde mweusi hivi, alikuwa na macho nne, na ndio nilipea blanketi. Akaniambia hiyo saa 7:40 hivi mpaka akijifungua. Akaniambia ndio bibi yako ako in the process na wewe ni mwanaume hufai kuingia hapa pale, lakini roho yangu ilikuwa ngumu, nikakaa hapo nje. Mtoto alilia nikasikia. Mtoto alilia nikasikia hivi. Alafu mimi nikamletea baka maji hiyo Friday, tuseme Thursday usiku. Nilimletea maji. Kuja na nikamletea maji na pads na nini na hizo vitu zingine zenye aliniitisha. Lakini kwa nini imekuja ati saa hii naambiwa ati niweke sign ati mtoto wangu amekufa, ati nikuje nimuone huku chini. Nawauliza aje, mimi ni ukweli mtoto amekufa sikatai, na hii body yenye mnanitolea sio hiyo. Na huyu mtaki atoke hapa, ati lazima nilipe huyu mwenye amekufa huku chini ndio nijukuje nilipe huyu mwingine tutoke tukienda na mwili yetu. Namuuliza aje, siwache tuende na huyu basi ende anihakikishie juu mimi nimeonesha bibi yangu akaniambia sio huyu mwenye niko naye kwa simu saa hii. Nikamuuliza sasa wako wako wapi, ati hajui.
Aya, sasa bibi alikupigia saa ngapi kukufahamisha, siku gani na saa ngapi kukufahamisha?
Alinipigia unaona Friday. Friday ndio alinipigia simu. Friday saa 7 ndio mimi nilikuwa nakumletea matunda. Juu Friday saa 7 ndio alinipigia simu. Ati ananiambia ati mtoto amekufa. Alinipigia saa 6 akaniambia mtoto amekufa. Nikamuuliza mtoto. Alinipigia akaniambia naweza kuja haraka. Nikamwambia mimi hata niko hapa hospitali, wewe kuja tupatane na wewe juu sijui ni ward gani umepewa. Akaniambia aje tutapatana hapa chini. Nikamwambia aje teremka tupatane. Tukapatana ni ukweli. Nikamuuliza aje kwa nini waniiti nipe mtoto jina? Wamekaa na hizo siku zote. Ulimnyonyesha? Eh, nilimnyonyesha. Sasa hii mimi kenye namuuliza, wewe ulinyonyesha huyo mtoto sikatai. Mimi hata kama sikuona huyo mtoto lakini nilimuona kwa mashini pale. Mbona hawataki kuniletea hiyo juu hii yenye wameniletea sio hiyo.
Mtoto akizaliwa alikuwa na shida yote?
Walisema ati the more huyu msichana alikuwa na push, ati alikunywa uchafu ya mama. Ndio alikuwa ananiambia. Nikamuuliza aje venye alikunywa uchafu walichukua hatua gani? Wakaniambia au kuna daktari alikuwa anakimbia anarudi hivi anarudi hivi, lakini yeye alimwekelea kwa kifua na baka akamnyonyesha.
Sasa unasema sasa hivi mama amezuiliwa.
Si alizuiliwa. Mimi nimekuja nimeuliza aje bili ya ni ngapi, tuwe tujipange basi mambo ya mazishi. Wakaniambia huyu hatafai kutoka hapa, ati tuwe tulipe hii ya huku chini ndio nikuje nilipe huku kwingine.
Sasa nataka.
Unaona mimi kusema ukweli ndio hii karatasi yenye waliniandikia jana ati hii ni bili ya huyo mtoto.
Inasoma pesa ngapi?
Inasema 5670. Hiyo ndio naambiwa nilipe huyu, alafu ndio nirudie ule mwingine. Nauliza aje siwache tusaidie huyu mwenye ako uhai ndio tukuje tujipange huyu maneno ingine. Mama amezuiliwa hapa, naambiwa nilipe 7500 ndio atoke hapo, na mimi sijaona mtoto bado. Mwili wameiweka hapa chini. Mwili wanataka ni 5670. Mwenye alikuwa atoe hizo file Kuna msichana mweupe hivi wamenizungusha kuanzia Sunday. Nauliza faili ya huyu, ananiambia ati faili ya ule mwenye amekufa inaonekana, lakini ya huyu ionekani. Mimi nashindwa ya ule ionekani aje na huyu mwenye amekufa inaonekana. Mimi wananiambia niweke ati ile sign, ati ndio nikuje ndio nione mtoto hapa. Nikasema siweki sign, wacha niende nione huyu mtoto. Na mimi mtoto mwenye walinitolea hapa sio huyo.
Ulijaza SHA?
Yeah? SHA nilifungua.
Wamekwambia ulipe cash ama SHA itakulipia?
Waliniambia SHA haiwezi nisaidia, juu yule msichana hana ID. SHA haiwezi nisaidia.
Umejaribu kuongea na wasimamizi wa hospitali?
Mi baka nguvu iliisha nikashindwa sijui nianzie wapi. Juu mimi vile waliniambia hivyo ati mtoto amekufa saa 4, nikauliza alikufa aje? Hata mimi hiyo ndio niliwauliza mtoto alikufa aje? Mimi nilikuwa nataka tu vile naweza saidia huyo msichana atoke hapa juu walikataa jana shosho yangu na gukangu waone hiyo mwili. Hao watu wa mochari walikataa kunitolea hiyo body. Na bado Sunday walikataa. Mimi peke yangu ndio mimi niliona na ndio nikapiga baka hiyo picha. Lakini tukikuja na watu wengine wanakataa. Yeye ako 19 na anaitwa Michelle Sereruka. Mimi nilikuja peke yangu. Unaona hivi peke yangu vile niko? Ndio mimi nilikuja peke yangu. Mimi nilikuja peke yangu hivi. Juu venye niliambiwa Friday saa 7 nikikuja Friday ati nikaambiwa mtoto amekufa. Nikauliza mtoto amekufa aje? Wakaniambia ati wewe unafaa uweke hapa sign ndio uende ukubalishwe kuona ule mtoto. Nikamwambia aje? Nikauliza bibi yangu umeweka sign? Akaniambia hapana, na ngoja wewe uweke sign. Nikamwambia mimi siweki sign. Wangeniambia niweke sign huo mtoto akuwa hapa, ama ni uongo? Nilimwambia mimi ungeniambia niweke sign mtoto akuwa hapa. Lakini wananiambia niweke sign ndio nikuje nitolee hizo file hapa. Nikamwambia hata siweki hiyo sign, nataka nione huyo mtoto hapa chini. Nikakuja hiyo siku hivi, huyo mtoto akaletwa. Hiyo Friday aliletwa jioni jioni hivi. Kuletwa, nikaletewa mtoto ndo huyu. Nikaulizwa ndo huyo mtoto wako? Ai. Nikataka kuambia ule wenye wanafanya hapa kazi wamfungue, lakini roho yangu bado ikakataa. Nikamwambia aje? Hapana, huyu si mtoto wangu. Wakaniambia aje, unaruka mtoto wako? Nikamwambia aje, mimi huyu si mtoto wangu. Hata kama sikuona, huyu si mtoto wangu. Nikaenda hiyo Friday kwa nyumba, nikaenda nikalala, nikaamka, nikawarudia tena. Nikauliza aje watu wa OC, nyinyi mtoto alikufa aje? Ati wewe unafaa uweke hii sign ya hii karatasi. Mimi nauliza naweka sign aje? Hospitali hapa imenibadilishia mtoto. Juu mimi mwenye niko naye picha hapa sio huyo. Mwenye mimi nilitolewa hiyo Friday, nikaoneshwa, na Saturday nikakuja ndio nilimpiga hii picha, sio huyo. Na jana nilikuja jana bado wakakataa kunitolea hiyo mwili. Mimi nilionyesha bibi yangu picha, lakini bibi yangu yeye alisema sio mtoto alijifungua. Mimi yeye alikataa nikuje na yeye hapa chini. Lakini yeye mimi nilienda nikampiga picha, waliniambia huyo, yeye aliniambia huyo sio mtoto wake. Mimi picha yenye niko nayo mpaka saa hii hapa, huyo si mtoto wake. Hiyo hospitali yenyewe watu ni wengi wenye wako hapa, wako na shida kaa zangu. Hata mimi ningeomba mfike hapo msikize shida za wale watu wenye wako huko bado. Si alijifungua Thursday saa 7, mimi nilete maji usiku. Nikaambiwa siwezi ingia huko ndani, nilimletea maji, nikamletea pad na nikamletea pampers. Nikaambiwa mimi siwezi ingia pale kwa gate. Huyo msichana hana simu, nikapiga na simu yenye alikuwa ananipigia. Akakuja mpaka penye niko, nikamuuliza mtoto ako aje? Akaniambia mtoto ako sawa na ni kijana. Nikamuuliza kwani waniiti nimpee jina? Wakaniambia ngojea kesho utaitwa umpee jina. Si mimi nikaona juu ni kijana na ni sawa, si mimi niende ningoje kumpea jina. Mimi mtoto wangu nilikuwa nataka nimuite ndugu yangu. Juu yenyewe mimi sina wazazi. Sina baba na sina mama. Ningeomba mtoto basi afanyiwe DNA. Ndio nijue kama ni wangu. Ndio nijue kama ni wangu. Mimi sikumuona hiyo masaa amezaliwa, lakini kijana mwenye alifunguliwa hapa. Mimi ningeomba mtoto afanyiwe DNA. Wewe huyu mtoto mwenye ako hapa ni mkubwa. Wangu ni wa hata wiki haijaisha. Hata wiki haijaisha vizuri. Lakini huyu mwenye inatolewa, huyu mimi nikimwangalia anakaa tuseme mwezi. Mwenye mimi niko naye kwa simu hivi, yule mtoto ni mkubwa mwenye mimi niko na picha yake ni mkubwa. Mimi mtoto wangu ananiambia alikufia nursery. Na wananiambia bibi yangu ananiambia alinyang'anywa mtoto ile masaa alinyang'anywa mtoto ati anawekwa kwa nursery. Akaambiwa akae na yeye hapo, akakataa. Hao madaktari wakakataa. Hao madaktari venye walikataa, wakamwambia enda after 30 minutes unarudi. Yeye alienda after 30 anarudi, na alienda mara tatu hivi, lakini ya tatu Ya tatu hapo ndio ni kama alibadilishiwa mtoto. Sasa mimi wakaniambia Friday saa 7 nikuje. Saa 7 nilikuwa hapa nje, nikaingia ndani. Ndio mimi naambiwa ati mtoto alituacha saa 4. Daktari mwingine ananiambia 11. Sana wauliza tufuate 11 ama tufuate 11 ama tufuate saa 4. Hata bibi yangu ananiambia jana ananiambia kuna msichana, mama alijifungua watoto wawili, lakini ati kuenda choo kurudi akaambiwa ati amejifungua watoto watatu. Ndio ni wacha nakuja, wanasema aje? Huyu ni bibi yangu.
Yuko hebu nikuje na nini na pad.
Oh, unataka pad?
Eh.
Sawa, ndakuletea pad. Na
Sawa, huko hivi wananileteaje shida?
wanakuletea shida, wanakuambia nini?
Mbona unawapiga picha?
Si alificha file, wewe mwenye alificha file si ndio nimepiga picha, amenihangaisha huo masaa yote.
Ananileteaje shida nakwambia? Kila saa ananiletea shida eh.
Anakuletea shida. Anakuambia aje?
Delete tu basi hiyo picha, mimi itaniletea shida penye niko huko.
Ati ni delete hii picha yenye nimepiga wewe mwenye alikuwa anaficha hiyo file.
Sasa utafanya nini? Mimi ananiletea shida.
Sawa, acha nda delete.
Una basi taniletea yenye nimekwambia sawa?
Ndakuletea.
Saa ngapi? Saa 7.
Wewe tulia tu, usikuwe na wasiwasi, ndakuletea.
Sawa.
Sawa.
Fai kufanyiwa huku kwao.
Juu bado huku watamcheza tu bado. Unaona huku tukisema ni daktari wa huku amfanyie DNA watambadilishia.
Eh. Sasa mko kwa process gani? Kwa sababu nilikuwa nataka nijitayarishe venye nitakuja huku kesho.
Sisi ndio tuko process tujue venye Michelle mtoto alikufa, alienda aje mpaka akakufa.
Eh.
Juu jana Gukasi alikuja, Guka na Shosho alikuja wakakataa kutoa hiyo mwili hapa ya muone.
Eh. Walikataa kutoa.
Walikataa kumtoa.
Eh.
Mimi peke yangu ndio nimeona hiyo mwili, lakini uzuri afadhali hivyo venye nilipiga picha venye niliona.
Oh, uliipiga.
Nilipiga hiyo picha hiyo mwili.
Eh. Na ukaona hapana, huyo sio wako.
Mimi baka hiyo nikawaambia hapana, wakaanza kuniambia naruka mtoto wangu, nikawaambia hata kama huyu ni mtoto mkubwa.
Na ilikuwa hospitali gani?
Sini hapa medical hii yenye najiita ni Margaret Kenyatta.
Eh. Au Margaret Kenyatta. Eh. Aya, hebu nitumie picha ya huyo mtoto.
Oh, yenye sana kutumia WhatsApp, hii namba iko WhatsApp.
Eh.
Sawa.
Mm.
Kuhusu hii kesi ya Bibi Michelle Sereruka. Huyu mama alitumwa hapa kutoka zahanati ya Roda, alikuwa amepitisha masiku. Kwa bahati mbaya alipojifungua mtoto alikuwa ame inhale hiyo maji. Akafanyiwa resuscitation, alafu akakuwa admitted ICU ya watoto inaitwa NICU. Unfortunately hakumake, aka pass away. So mama alionyeshwa mwili ya mtoto na akasign. So mama hajakuwa na issue. So most likely labda baba ndiye hakuwa ameona mtoto alipozaliwa. Lakini mama hajakuwa na complaint. But I think tukiongea na mzee, I think watasikizana. Number 2, kuna outstanding bill ya mortuary na maana ya maternity. Kuna hilo ombi ati wakubaliwe na hospitali waende nyumbani, waende na mwili. Na hiyo waiver committee ishaiangalia. So kwa hivyo hiyo bill wataondolewa na hospitali.